Hello, habari, karibu katika channel yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na leo tuangalie ni vipi tunatengeneza zege la tambi tamu sana. Samahani, sauti yangu haiko vizuri leo, sisikii vizuri. Basi usisahau kulike hii video pamoja na kusubscribe, pia usiache kucomment hapo chini. Na kwa mahitaji yetu ya leo utahitaji kitunguu maji kimoja ulichokikata vidogo vidogo. Pia utahitaji dania, gilgilani ama kotmiri, na vile vile utahitaji na carrot ulioikata. Pia utahitaji na spaghetti kama unavyoona hapo, na pia utahitaji chumvi kiasi chako. Vile vile utahitaji na mayai matatu. Katika sufuria yako pima maji kiasi cha vikombe viwili, na baada ya hapo utaweka chumvi pamoja na mafuta kiasi, na utafunika na kuacha mpaka maji yako yatakapo kutokota. Maji yako yakisha kuchemka kama hivyo, utafungua na uweke spaghetti zako. Hakikisha umezikata mara mbili. Utapima kiasi cha nusu mfuko ama unaweza ukapima kiasi chako wewe mwenyewe. Na baada ya hapo basi pia utafunikia na kuacha spaghetti zako mpaka zitakapo kuiva. Please nakuomba sana like hii video na pia usiache kunifollow Instagram, natumia Najla's Kitchen, na TikTok pia natumia Najla Fuad Ahmed, na Facebook pia natumia Najla's Kitchen. Kwa maswali zaidi nifuate Instagram Najla's Kitchen. Baada ya hapo basi utafungua uangalie tambi zako kama zimeshawiva. Hakikisha unaziivisha kwa muda wa dakika 15 peke yake, usiache tambi zako zikawiva sana. Baada ya hapo utaipua tambi zako na utazimwaga maji na kuweka sehemu ili zipate kupoa. Hatua inayofuata sasa utaweka mayai katika bakuli lako, mayai matatu. Vile vile utaweka vegetables zako, carrot, kitunguu maji pamoja na gilgilani ama dania. Baada ya hapo utachanganya vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Ukishachanganya vizuri kisha utafuatilia na kuweka spaghetti zako ulizozichemsha vizuri. Hakikisha chumvi uliyoiweka kwa spaghetti inatoshea mpaka kwa kukorogea mayai haya. Na ikiwa una spices zako mwenyewe unaweza ukaweka spices zako kama pilipili manga, paprika. Wewe mwenyewe unachopendelea kuweka basi unaweza ukazidisha. Ukishachanganya vizuri kama hivyo utaweka spaghetti zako. Basi changanya vizuri kama hivyo hapo, na ikiwa chumvi yako basi ni kiasi pia unaweza ukazidisha. Ukisha kuchanganya vizuri, weka pani yako jikoni, kisha wacha pani yako ipate moto vizuri, na baada ya hapo utaweka mafuta ya kula kiasi cha vijiko 4 mpaka 3, na ikiwa utatumia pani yako ambayo si non-stick unaweza ukaongeza mafuta ili spaghetti zako zisishike chini. Baada ya hapo basi ikishashika vizuri pani yako, weka mchanganyiko wako wa spaghetti pamoja na mayai kama hivyo unavyoona hapo katika video, na baada ya hapo uziweke vizuri kama hivyo, kisha funika na kuacha ziive kwa dakika 10 mpaka 12. Hakikisha unaweka moto wa chini sana ndio zipate kuiva mpaka ndani. Kama ninavyosema hapo, hakikisha moto wako ni wa chini kabisa ndio spaghetti yako ipate kuiva vizuri na kutoka kuwa na ladha nzuri. Kama hivyo hapo basi unafunikia, kisha moto wako kama nilivyosema uwe mdogo, yani sio wakati wala sio mkubwa, wala sio moto mkali sana. Baada ya dakika zako 10 mpaka 12, fungua na angalia kama imeshaiva, na ikiwa imeshaiva basi utageuza kama hivyo unavyoona hapo katika video. Utaweka sahani kwa juu na nyingine utaweka sahani kwa juu, kisha upendue zege lako la tambi, na baada ya hapo uache ipikike na sehemu ya chini pia.
Na baada ya dakika 5 basi hapo zege letu la tambi lipo tayari kuliwa. Utalitoa jikoni na uweke sehemu na uenjoy. Unaweza ukaenjoy kwa soda baridi au vile vile unaweza ukaenjoy hata kwa juisi ama kinywaji chochote kile utakachokipendelea. Basi nitaikata ili upate kuona ilivyoiva kwa ndani. Imeiva vizuri kabisa na imetoka, yani ni tamu, ni tamu sana ajabu. Jaribu na wewe kisha niambie Instagram imekuwaje recipe hii. Instagram yangu ni Najla's Kitchen. Hope umependa pishi letu ya leo. Please na kuomba usiache kusubscribe na pia usiache kuniachia like yako hapo chini pamoja na comment yako. Bye.